Kwa salama kama mchungaji kiongozi wa leo alivyosema. Kweli jana tumeshinda na snow kubwa pale kwetu Dayton. Nadhani ilianza mnamo saa 3 mpaka ikamaliza jioni kabisa, lakini tulishukuru Mungu kwa sababu ilimalizika na hivi tumekuja kuwa hata chochote kabisa. Tumekuja kuona tena kasnow hapa kwenu hivi, lakini Yesu amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha, na labda naweza sahau watu wa Dayton walisema salamu sana. Sijui kama mnapokea hizo salamu. Haya, mbarikiwe. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 na mstari wake wa 8 na tutamalizia mstari wake wa 16. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 mstari wake wa 8 hadi 16. Tusome katika jina la Yesu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, kae huko. Tazama, nimemwagizia mwanamke mjane na huku akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami nimeokota kuni mbili ili niingie ili nijipikie mwenyewe na mwanangu, tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanya kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua wala lile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. 16. Lile pipa la unga halikupungua wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Neno somo letu la leo tutasema kuhusu kanisa linapanga wapi. Ile ni somo na mada yetu, unipe kwanza au umpe Mungu kwanza. Unipe kwanza au umpe Mungu kwanza. Hapa tumesoma habari za Eliya nabii. Eliya alikuwa nabii katika Israeli kama kawaida. Mungu tunajua nabii ni mtu wa aina gani, sio kigeni kwetu sisi wa Kristo. Nabii ni mtu ambaye anapewa maagizo na Mungu, anaambia watu. Anapewa maagizo na Mungu, anaambia taifa. Anapewa maagizo na Mungu, anaambia mtu. Anapewa maagizo na Mungu, anajiambia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiyo nabii. Na huyu mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa nabii katika mji wa Israeli. Alipewa maagizo na Mungu Ili Mungu wakati anaposema alikuwa akipeleka unabii wake kwa mfalme. Mungu amesema hiki, Mungu amesema hiki, Mungu amesema hiki. Na ilipofika wakati Mungu alimwambia kwamba kutakuwa njaa. Kutakuwa njaa muda wa miaka 3, hakutakuwa mvua. Kwa hiyo kila chochote kabisa kitakauka na hakutapatikana chochote wala chakula hakitapatikana. Basi wewe ikiwa unaweza kusoma pale juu kuanza sura yake ya kwanza unafikia hadi 7, Mungu akamwambia utoke hapa uende kwenye kijito cha Keriti, pale ukae pale. Kijito, tunajua kijito ni nafasi ambayo kuna maji. Ukae pale, nitakuagizia kunguru. Kunguru watakuja, watakupatia chakula hapo. Asubuhi watakupa chakula, watakuletea mkate na nyama, na jioni wanakuletea mara tena mkate na nyama, na utakuwa unajisaidia kwa yale maji ya kile kijiti cha Keriti. Basi Eliya akatoka pale akaenda akakaa katika Keriti pale, kijiti cha Keriti pale. Kama kawaida, asubuhi Mungu aliagiza kunguru. Unaona Mungu ni mtu wa namna gani huyu ambaye anaagiza kunguru, ndege, chukueni mkate na chukueni na nyama mumpelekee Eliya, yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi wanaleta mkate, hatujua kama ile mikate, Biblia ituambia kama ile mikate ilikuwa inatoka wapi, wala zile kunguru zilikuwa zinaokota ile mikate fasi gani, na nyama ambaye imechomwa. Haikuwa nyama mbichi, ilikuwa nyama imetayarishwa vizuri. Inawezekana hata chumvi ilikuwa ina chumvi na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyama ilitoka wapi? Mimi na wewe hatujui, kwa maana Biblia haituambie. Lakini Mungu aliambia kunguru ya kwamba chukua nyama pale, chukua mkate pale, pelekee Eliya pale pale kwenye kijiti. Basi kunguru inachukua mkate, inachukua na nyama, basi inapelekea Eliya pale. Kunguru inafika pale, inaacha mkate na nyama, Eliya anapokea, anakula, anakula, anachukua kopo katika kile kijiti, anakunywa, Eliya analala. Basi Eliya akaendelea hivyo pale kwenye kijiti cha Keriti, kwa sababu hapakukuwa tena mvua. Mungu alikuwa amekwisha kusema hakutanyesha, na Eliya akatoa habari ya kwamba hakutanyesha. Eliya alisema hakutanyesha muda wa miaka 3. Alimwambia mfalme Ahabu, mpaka neno ambalo litakapotoka kinywani mwangu, yaani atakapoambiwa na Mungu ya kwamba sasa mvua inataka nyesha, ndipo atakwenda kumwambia mfalme. Kama unaweza kusoma pale hizo habari zote, utakuta kwa kweli wakati ulipofikia Eliya alipoonyeshwa na Mungu akaona kama kidole kiko kule yaani kimetokea kule mbele kabisa. Eliya akajua ya kwamba sasa mvua inakaribia kuja. Unaweza kusoma tu pale, lakini hatuko kule. Basi kwa sababu hapakukuwa mvua, kama kawaida, hata kile kijiti kikakauka. Na kile kijiti kilipokauka, ufuate vizuri, inawezekana tutakao na hata inaweza kusema mengi, lakini ujue ya kwamba mhubiri wetu alisema ya kwamba tumpe Mungu kwanza. Ndiyo neno letu kubwa, kumpatia Mungu kwanza. Kijiti kilipokauka, Mungu akamjia akamwambia. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana likamjia, yaani lilimjia Eliya kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagizia mwanamke mjane wa huko akulishe. Niende Sarepta, mji wa Sidoni, huku Mungu amemtayarishia mjane. Amefunga kijiti, amekausha kijiti, ameacha usaidizi kutoka ndege.
Anapeleka kwa mtu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usaidizi wote. Ile compassion tuseme kama kule kwetu ameifunga kutoka kwa ndege, anaipeleka sasa kwa mtu. Ninakuagizia mwanamke mjane huko katika mji wa Sidoni, katika kijiji cha Sarepta. Sarepta ulikuwa mji ambao ulikuwa katika jimbo la Sidoni. Na Sarepta au Sidoni ulikuwa mkoa ambao ulikuwa kaskazini magharibi mwa Israeli. Huko hiyo Sidoni ulikuwa mkoa ambao ulikuwa kaskazini magharibi mwa Israeli. Kwenye Eliya alipokuwa kule chini, Eliya alikuwa pale kwenye kijiji cha Kerithi. Yaani akaambiliwa apande aende kaskazini. Sijue hapa huko Amerika labda mara unakuta jua linatokea kule jua, lakini sisi pale kwetu Dayton linatokezea huko. Hapa sijua kama linatokezea wapi jua. Huko kule Dayton linakuja. Na kama nini hivi linatokea huku, tuseme hivi linakwenda huku. Linakwenda huku hivi. Wow. Ni ajabu hiyo. Sasa kama tunasema jua linatokea huku hivi, hapa Cleveland linakwenda huku. Wale ambao walisoma kule kwetu, sasa kaskazini ni wapi? Kuna mashariki, mashariki hii magharibi. Kaskazini sasa itakuwa ni wapi? Tufanye hivi. Mlisema hapa huku hivi. Jua linatoka hapa hivi. Tuangalie jiografia. Kaskazini itakuwa huku. Yaani mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya aliambiwa kwamba atoke. Aende, yani aende kaskazini, aende, tulisema atoke chini, aende apande juu. Kama twende sasa, twende kwanza wale sio watu tunajua tulitoka ni watu wazima kule kwetu Afrika. Tuangalie jinsi ilivyo map yetu ya Afrika. Mashariki sio ndio Tanzania, Burundi, Tanzania. Magharibi sio ngambo za Kinshasa kule. Kusini, Afrika Kusini na kaskazini wapi? Egypte kule juu kule. Sio? Sasa atoke chini Afrika du Sud aende kaskazini. Huko ndio ya aende Egypte. Huko ndio kulikokuwa hiyo jimbo la Sidoni ambako huyu mwanamke Sarepta alipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaanza safari yake. Biblia haituambia kwamba Eliya alifanya muda wa siku ngapi kutoka kwenye alipokuwa kwenda ama kufika katika jimbo la Sidoni ambalo lilikuwa kaskazini. Eliya alipokuwa akienda, alipofika langoni mwa mji, mwa mji ule, yani ule mji wa Sidoni ama lile jimbo la Sidoni ama ile tarafa ya Sarepta, Biblia inasema ya kwamba alikutana na mama mmoja, akakutana na mjane ambaye anaokota kuni pale, anaokota kuni. Eliya akamwambia, mama, yeye ni mgeni, hakujua kama yule ndiyo mjane mwenyewe. Mama, unisaidie kopo la maji nikunywe. Basi yule mama hakukawia, Jua alikuwa anakota kuni, akaacha pale, akaenda sasa nyumbani achukue maji. Elia angalia anaenda tu, mama, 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 mama. Uniletee tena kakipande kidogo kamkate. Kidogo kamkate. Sasa yule akashangaa. Huyu papa anasema ya kwamba nilimletee maji. Sasa tena anasema ya kwamba na kipande kidogo kamkate. Na ile wakati ilikuwa ni wakati wa njaa, hapakukuwa chakula. Akamwambia kwamba kama Mungu wako aishivyo. Sijui kama yule mama alijua kwamba yule ni Elia. Akamwambia kama Mungu wako aishivyo. Si unaona ninaokota bukuni hapa, eh? Huu bukuni huu hivi ninaokota ili niende kupika. Unabakiza kadogo, kaunga kadogo tu, ili nipike leo tule na mtoto wangu, baadaye tufe. Elia hakuridhika na ile jibu. Narudilia tena, alimwambia kwamba uniletee kamkate. Akasema si unaona ninaokota bukuni huu buwili, au bukuni buwili ninapeleka niende kupika, kuna bakiza kadogo kaunga na kamafuta kadogo, ili tupike mimi na mtoto wangu tule, baadaye tufe. Na sasa ingekuwa mtu mwingine angesema ya kwamba nitapata chakula wapi kabisa? Huyu mama anasema anabakiza na kidogo tu ili wapike yeye na mtoto wake wale, baadaye wakufe. Huku hakuna chakula. Acha nitafute mwingine. Lakini Elia alimwambia yule mama. Biblia inatuambia hapa namna gani? Elia akamwambia yule mama. Elia akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwanza usiogope. Leo kwa baba. Leo leo kwa baba. Leo kwa baba. Yule Elia alijua ya kwamba yule mama tayari anaogopa. Tayari kale kaunga kanakobaki anaona ya kwamba akimpatia yeye Elia kwanza atakufa. Na ilikuwa ni vigumu. Tuseme maisha ya kule kwetu, tuache huko Amerika. Tunaenda kwetu, sio tunaenda kwetu. Ile maisha yetu ya kwetu. Watu wanafanya hata siku mbili bila kula, sio? Sasa wewe asubuhi tu na mapema, papa kama alizunguka kule baharini kule akakuta wale wa mkwabo, wale muama. Tusaidie na sisi amse ile bushuku sasa bwana. Mzee anapewa ule samaki mtatu, anakuja kwa wewe mama. Sasa bwana, hivi nataka enda kushamba. Kwa hiyo ufanyie haraka huko nini ili twende kushamba. Sasa mwingine anakuja kwamba anamwambia mama kwamba unitengenezee mie kwanza. Hapana papa. Unitengenezee mie kwanza bule busamaki butatu mimi nikule. Kisha utajitafutia wewe na mtoto wako baadaye. Asema utasema huyu mtu anachanganyikiwa ama ni kitu gani? Hata awe pasere wako utasema na mbona tu pasere atachanganyikiwa. Oli washi ele la diwo acho kabanjala. Boro busubu sa to wacho oro no se basoso ni go atangulite watangulite. Elia mtumishi wa Mungu alimwambia usiogope. Bobo busubu sa to oite nini amechangiwe. Akamwambia kwamba wewe usiogope. Nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza. Ndio Biblia inasema hapa, unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee. Yaani kule kusamaki butatu unifanyie kwanza, uniletee mie. Kisha ujitengenezee na mwanao. Kabla Elia hajasema pale, Biblia soma pale utaona pale kuko point.
Unajua kama Kiingereza unasema nini? Kuko point, yani ile sentensi inasimama. Yani unifanyizie mimi kwanza, kisha utajitafutia wewe na mtoto wako. Wewe. Habari ya kwamba habari ile ambayo ilikuwa pale chini, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ilikuwa bado Elia hajasema. Elia alikuwa hajasema, alisimamia tu pale pa. Mama aende kutengeneza chakula kwanza, kale kenye kanabakia amletee ale, kisha atatafuta yeye na mtoto wake kama ipo na kama haipo. Sijui mimi na wewe. Twende vizuri. Huyo mtu wa Mungu Elia alijua namna gani Mungu alivyo. Alijua kama Mungu ana uwezo hata samaki moja anaweza kuleta samaki 10, sio? Yesu pale ile miujiza ya Yesu, Yesu alipofanya muujiza pale, zilikuwa samaki ngapi? Ha? Hamjue. Samaki mbili, tatu. Wamoja wanasema mbili, wengine wanasema tatu. Eh? Zilikuwa samaki ngapi ambazo zililisha watu 5,000? Aliuliza wanafunzi, twende pole pole. Aliuliza wanafunzi. Usitrishe. Aliuliza wanafunzi, hapa hamna chakula ambacho kinaweza kulisha watu? Asema hata na wale wanafunzi hata walistaajabu kabisa, tutapata chakula kulisha watu 5,000, 5,000. Hakuna. Labda kuna mtoto mmoja ana samaki ngapi? Tuwili. Bwana Yesu asifiwe. Samaki mbili tu. Mulipokea samaki zaidi ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Elia alijua ya kwamba pamoja na haka kaunga kanako baki na tule tumafuta ambapo tunabaki, Mungu anaweza kuzidisha unga huo. Mungu anaweza kuzidisha mafuta haya na yatakuwa yatamlisha siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia akamwambia, unipe mimi kwanza. Yule mwanamke akaenda akatayarisha chakula akamletea Elia. Elia akala, akala, akanywa na maji na alishituka yule mwanamke. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kale kaunga kalikuwa kanabaki ndani ya pipa na tumafuta ndani ya chupa. Alipomtengenezea kwanza, kutengeneza kwamba wenyewe wa mama mnasonga ugali, unasonga ugali mkubwa, una moja ya papa, unatoa ingine mule mule vile ya watoto, unatoa ingine mule mule ya kwako, sio? Sasa yule mama haikuwezekana ya kwamba ile kale kamkate agawe ya kwamba ampatie Elia na kisha aseme mnatoka na ingine ya mtoto, haikuwezekana. Alikamata kale, ilikuwa unga konzi. Unajua konzi? Kibaba. Konzi yani kalikuwa kaunga kadogo tu. Unga konzi. Tani pepo, tabiri ni wewe. Nini? Yeah. Ni kama kakubadili kaunga, ndio kibaba. Kakubadili kaunga. Kale kakubadili kaunga, unga wa ngano. Kwa kweli ungetoka kaunga kabisa kakuwalisha yeye na mtoto wake, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu unavimba. Yule mama alienda kutengeneza kale kakibaba kamoja kwa Elia tu. Alichukua kale kaunga akamtengenezea Elia, akasema Jaribu tu. Akampatia, akamtengenezea, akamtengenezea, akamletea Eliya. Eliya akala. Baadaye akaenda sasa, wewe baadaye uende kujitengenezea na wewe. Alipokwenda makakili kakibabu kale kale kukuta mnaunga tena. Mnaunga. Akatengeneza, akatengeneza yeye na mtoto wake. Yeye kumaliza kutengeneza, kuangalia tena mkale kale kakibabu tena mnaunga. Yaani yale mafuta tena mna mafuta. Biblia inasema ya kwamba waliyatumia muda wa ile miaka mitatu, yeye na Eliya pamoja na mtoto wake hawakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ile kale kakibaba akakumalizika? Kwa sababu gani yale mafuta hayakumalizika? Kwa sababu gani yule mama alipata uweli wa kuishi miaka 3? Nakwambia ile njaa ilikuwa njaa ya ajabu. Watu yani katika yani kando kando ya Israeli yote, kwanza Israeli na kando kando, watu walikufa na njaa, kufa kufa kufa. Na ndio maana huyu mama alisema ya kwamba nitatengeneza mimi na mtoto wangu, kisha baadaye tutakufa, kwa sababu watu walikuwa wanakufa. Na namna gani anasema ile nyumba ya bajane pale wote wanakufa na njaa. Pale kuna bakia mtu mmoja. Si pale napo watu wanakufa na njaa. Watu walikuwa wanakufa kabisa vizuri sana. Lakini mama alipona sababu gani? Mama alipona kwa sababu alimpatia mtu wa Mungu kwanza. Eliya akamwambia ndio sasa baada ya kusonga ndio Eliya akamwambia kwamba kwa sababu Bwana anasema. Utasoma pale. Kisha point 14 inasema kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni ndogo tu, lakini ni neno kubwa katika maisha yako. Uangalie kumpa Mungu kwanza. Mtu anaweza kujisikia hana chochote. Mtu anaweza kujisikia kwamba mimi ni maskini. Mtu anaweza kujisikia kwamba hata kaka kasheki ka 500 nikitoa hata dola 100 sijue vile nitazimaliza namna gani. Lakini Mungu anasema leo tumpe kwanza, umpatie Mungu kwanza, kisha utaona jinsi Mungu atakwenda kufanya, kisha utaona jinsi Mungu atakwenda kutenda katika maisha yako ikiwa unampatia Mungu kwanza. Kwa sababu yule mwanamke asingempa Eliya angeishi, angekufa, wangekula yeye na mtoto wake na baadaye wangekufa. Lakini kwa sababu alimpatishia Mungu kwanza, kwa sababu alimpatishia Mungu kwanza, lile pipa alipopungua unga, yale mafuta hayakumalizika, hayakukauka kamwe. Yaani yaliendelea kuwepo katika lile chupa mafuta na lile pipa unga uliendelea kuwepo. Hapa tutaona kuna mambo matatu. Hapa kuna Mungu, kuna Eliya na kuna mwanamke mjane. Utaona hao watu watatu ni wanani? Mungu ni Mungu, habadiliki, ni yule yule. Huyu mtu wa kwanza yuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni yule yule, yeye habadilike. Eliya ni mfano wa kanisa. Eliya ni mfano wa kanisa, ambapo kanisa la Mungu, Yesu aliacha kanisa la Mungu wapi? Kanisa wakati alipotoka duniani kanisa aliliacha wapi? Nani wa kutengeneza kanisa? Nani wa kujenga kanisa? Nani wa kununua kanisa? Nani wa hiki, tufanye hiki. Anaambia nani? Nani ambaye anahitajika yani kubeba wote mzigo wa kanisa kwenye Yesu aliacha? Sasa leo kama hujui nitakwambia kama yule mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha niko naye hapa. Mwenye atatugharamia hii yote dépense ambayo pastor anasema na vingine ambavyo tutafanya leo. Tutaanza kwanza kwa huyu pastor hapa ambaye yuko hapa. Yule tunamwona yule. Ukaa kimya tu. Hii kanisa yako mwenye anahusika kabisa na kubeba yule. Usibabaike babaike. Unamwona? Pastor angali mgeni. Mwenye anabeba shani yote hii kanisa. Unamwona pale? Mwalimu. Unamwona? Hatutamaliza watu wote sasa zinaenda. Lakini tutaonyesha mmoja mmoja, wawili watatu tu. Ili wamuone responsable mwenyewe anagharamia. Unaona? Unaona? Yule! Kanisa letu leo liko bien. Unamwona? Kweli kweli vizuri. Yule. Tunaona. Mama. Yule! Unamwona? Tunataka kumaliza. Hatutamaliza watu wote. Watatuambia hapa wenyewe tunaonyesha. Acha tuache hapa. Tunaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenyewe wameona. Watu wenyewe watagharamia ile kanisa letu. Kwa kwaya wamuona. Kweli? Tusijisumbue bure, kuna mtu mwenyewe anahusika tu na kubeba gharama zote. Nyewe mnaweza kuona. Lakini mwe Mungu mnatumikaka. Watu
Na vijana wa nyuma wa kuona.
wale wengine wanatumika mpaka wapi? Hapa wanatumika. Basi tunaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na nyumba yangu nita. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakuona. Sasa wale wenyewe waliona watuambie ni nani? Muliona nani? Tutaanza kwa pastor hapa. Yule mwenyewe uliona yule. Ndio mwenyewe hata anatubebea kila kitu. Ni nani?
Mwenye atagharamia ni huyu.
Pastor akuona vizuri. Papa, ni nani? Uliona nani? Wewe peke. Acha na mimi niangalie. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kuanzia mimi pastor, wewe ndio wenyewe watabeba gharama. Ndio yule mwanamke mjane. Kuna watu wengi wa Kristo wengi wanasema ya kwamba mwambie wazungu kule, mwambie Brenda tusaidie ili tupate kununua jengo.
Hii jengo hii haiyakuwa ya kwenu. Ishakuwa ya kwenu. Haikuwa ya kwenu. Lakini amfurahi iwe yenu siku zote. Na kama mnaona kwamba hapana, hii jengo labda ishakuwa dhaifu, hamna tatizo. Kama mnainunua kwa pesa zenu, si mnaweza kujenga kanisa kubwa hapa, sio? Kwanza iko nafasi nzuri, lakini sio yenu. Kule Brent, askofu na Brent wanaweza kuwa kule wanaona kwamba ile jengo yetu tuifanye kitu fulani. Kwa hiyo wale wenyewe wale Wakristo wa Cleveland ambao wako pale, basi tuwatafute nafasi nyingine ama watoke pale wa warenti kama wengine, sisi tukamate ile jengo. Mnaweza kataa pastor. Leo tusome, tutafanya usisimuaji sasa hivi, ikiwa tunapenda kununua kanisa, ikiwa tunapenda hii jengo iwe yetu. Mnanisikia vizuri? Ikiwa mnapenda hii jengo iwe yetu, tutoe pesa ambazo sisi tutakwenda kumnunulia Mungu. Sisi ndio tutamnunulia Mungu nyumba. Labda unawaza tusome kwanza Kutoka. Nani mmoja anaweza kusomea Kutoka pale? Kutoka 25. Mungu anasema, anaweza kusema muninunulie, anaweza kusema uninunulie, lakini tuangalie jinsi alivyomwambia Musa. Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 8. 25 sura hii yake mstari wake wa kwanza hadi 8. Tusikilize vizuri hapo.
Kutoka inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, awaambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda.
Moyo wake wampa kupenda.
Mtatwaa kwake sadaka yangu.
Ndiyo.
Sadaka utakayopokea mikononi mwako ni hii: dhahabu
Sikiliza, dhahabu.
na fedha
Unajua oro kwetu dhahabu, fedha. Twende.
na shaba
Ndiyo.
na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo wahume zilizotiwa rangi nyekundu, ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na kwa kile kifuko cha kifuani. 8 na mwisho. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao na wanifanyie patakatifu. Nao wewe mimi tumfanyie Mungu patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nimfanyie Mungu patakatifu. Mimi nimnunulie Mungu jengo. Mimi nitoe pesa kwa ajili ya kumnunulia Mungu kanisa ili Mungu apate kukaa katikati yetu. Hakusema ya kwamba mimi nitatoa pesa. Mungu hakusema vile. Mungu angeshindwa kutoa pesa?
Hapana.
Angeshindwa kutoa pesa kusema kwamba nendeni fasi fulani mkalete pesa pale na mnunue jengo ama mnifanyie patakatifu. Alisema mtoe sadaka, kila aina yote ya sadaka kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
kwa moyo wa kupenda, ili munifanyie patakatifu, ili nipate kukaa katikati yao. Wana wa Mungu, mjue ya kwamba hakuna mwenye atatununulia kanisa. Nimeshangaa kabisa, niliumizwa kusikiliza kanisa kubwa kama hili, kuko dola 50 ya cha kumi. Pesa zinakwenda wapi, watu wa Mungu? Sadaka tunapata 250. Pesa tunapeleka pesa wapi? Hawa wenzetu ambao wanatuacha, ambao wanaacha mamilioni, ambao wanaacha watoto wengi tu, ambao wanaacha pesa nyingi tu, na ambao wenyewe wanajenga kwetu wanaviacha, tunawashinda nini? Unawashinda kwa sababu wewe leo ungali unapumua, sio? Na wao hawako tena. Sasa katika hiyo pumzi umepewa na Mungu, ni vizuri umshukuru Mungu, umtukuze Mungu, umnunulie Mungu nyumba. Ndio maana Joshua ile wimbo unasema kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni ninyi kama mtamtumikia Mungu nani? Mtatumika Mungu wa Amori? Useme ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamjengea Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na nyumba yangu nitamnunulia Mungu nyumba. Nitamwambia kidogo. Wale watu wa Dayton, wale watu wa Dayton ni watu kama ninyi. Wale watu wa Dayton hawana pesa kushinda ninyi. Wale watu wa Dayton hawana kazi kushinda kazi mnazotumika. Watu wanatumika mkampani. Hata mimi pastor natumika mkampani. Kwa nini wale watu walinunua jengo? Nitawaambia kidogo kwa nini wale watu walinunua jengo. Wale watu walinunua jengo walijua ya kwamba inatubidi kwanza tumpe Mungu, sisi tutapata baadaye. Walitoa vitu vyao vyote, mali zao zote. Kanisa lenu hapa liko miaka mingapi? Pastor aliniambia kama karibuni miaka 5, sio pastor? Ni karibuni 5 ili tuseme hivi. Wale watu wa Dayton, nikwambie, kwa mwaka mmoja walinunua basi. Mwaka mmoja basi ya 15,000. Nitakuhesabia vizuri kwanza. Unifuate kwanza. Unisikilize. Mtu anikalaka anapata maarifa kidogo kwa mtu mwingine. Usiseme ya kwamba washimucho etite watu wa Dayton kuite bope ma ungwelele. Umbungelele kidogo. Wale watu wa Dayton katika mwaka mmoja, mimi nilikuwa Alaska. Lile kanisa la Dayton walilifungua 2016. Tukafika pale 2017. Pale 2017 tulipofika pale Dayton, basi tukaanza pamoja na wenzangu, tukaanza kumtumikia Mungu kama kawaida. Basi ilipofika katika ule mwaka 2017 kufika 2018 tulikuwa Wakristo 125, Wakristo wote. Na kama ni 75, 125, si watoto watakuwa wengi kushinda wakubwa, sio? Hapa hivi tutapata watoto wengi kushinda sio wakubwa. Lakini tuliona hapana, tununue basi. Ile kutoka 2017 2018 tukapata 15,000 tukanunua basi. Unifuate vizuri. Tuliponunua basi kutoka 2018 tukaona kwamba hapana, hatutaendelea kukaa kwa hii nyumba ya kurente. Ninyi watu wa Mungu, tutoe pesa tununue nyumba. Tusipitishe miaka miwili mitatu hatujapata pesa za kununua nyumba. Tukakubaliana sote na kuambia Mungu alifanya kazi, watu wa Mungu walijitoa kutoka 2018 kufika 2020 tulifika kwa $115,000. Saa $15,000. Unanifuata vizuri? Miaka miwili $115,000. Thousand.
wajua hawajui Kiswahili. $115,000 kutoka 2018, miaka miwili. Tukakamata 85,000 tukanunua ile nyumba. Juu walikataa ya kwamba tusitoe pesa zote, tutoe 84 na zingine zibaki mkesi. Unifuate vizuri. Zile pesa, si acha nimalizie. Kutoka 2020 kufika leo. Kutoka 2020 ninakwambia si lakini usiseme kwamba tutakutana hapo na watu wa Dayton. Useme pastor alikuwa anaenda anasema sema mweye. Mkae kimya. Ninawaibia kasiri. Kutoka 2020 kufika hivi mimi niko nasema leo. Unanisikia? Hivi hivi mimi niko nasema leo. Nadhani ile wakati Pentecost kama Pentecost Pasaka tuliwaambia kuna chuma kiliharibika kule ambacho kinaomba elfu kumi na kumi na ngapi vyangu? 12,000. Mataa nayo ilikuwa ilishaharibika. Kampuni ya mataa ikaja. Sasa mimi sitahesabu zile pesa. Kama inaweza kuhesabu zile pesa kwa yani ziko zaidi ya 60,000. Plus de 60,000. Cash ambaye mie pastor ambaye ninajua nikienda kubenki sasa hivi kusema kwamba huko franga ngapi pale ni zaidi ya 30,000. Unanisikia vile? Sasa hizo pesa zina pastor tangu to wale tukupalaka taro moja amone amone abile. Hii sadaka ilienda wapi? Mlipatie kwanza vile vitunga yangu hapa. Vile vitu vyangu mliletea hapa. Hivi ni vyangu leo. Muhusika alituambia sadaka ya kawaida. Muhusika akatuambia hii ni chakula. Nakwambia hizi pesa zote kama ninaweza kuchanga kuanza 2017 mpaka leo ni zaidi ya $200,000. Hizi pesa zote zinatoka hapa, tafadhali sana. Unasikia? Watu wa Mungu ambayo wanasafirisha vitu vyao. Owa na tobe faranga chose chokone nalondo ayuiko. Tushia hela. Tushia hela. Oya wiko. Lombaka oyuise. Wana ya hela ibi vitu vyako ibi ya sona mani. Lakini oya wiko washo mwana bano bibalo tumila mwana ombe ibaye. Na obo wabe faranga ni nacho tanga faranga no dola 1 dollar. Ichi mutango. Hapo watu na ilo nyumba mwa ikola lori. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Uchague leo wewe ngama ocha kulede bwili chishi pengele shito wa Cleveland. Tutafanya usisimuaji sasa hivi. Mama simama. Tutoe pesa. Tununue jengo hili. Uimbe kidogo tu tuombe kisha tuendelee. Kila mtu tafadhali atoe kile alicho nacho ili tununue hii jengo. Wewe kwanza na kale kakora, mimi na nyumba yangu. Kamata kamata. Uimbe kidogo tu kisha tuombe. Leo tutoe pesa leo. Watu wale watu wa Dayton wanapata mtu mmoja 1,000, zaidi ya 1,000 mtu mmoja jameni.
Muguse mifuko. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tangu leo ndugu utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tangu leo ndugu utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tangu leo wewe utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Oh, kwa leo utamtumikia nani? Tuombe Mungu. Tufunge macho. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Joshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Na ikiwa ninyi mtamtumikia miungu ya Waamori, chagueni leo.
Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ulituchagua ili tukutumikie. Wote ambao wako hapa katika kanisa la Cleveland uliwachagua wakutumikie, na ndiye maana wanakuimbia usiku na mchana kwa makusudi ya kwamba waendelee kukutumikia na siku moja wakuone. Baba, tunaomba ufungue mioyo yetu ili tupate kutolea wewe. Tukununulie nyumba. Ukamwambia Musa ya kwamba watoe sadaka ili munifanyizie patakatifu. Na sisi Baba tukufanyizie patakatifu ili ukae siku zote katika maisha yetu. Asante kwa sababu Yesu utamgusa mama yule, utamgusa baba yule, kila mmoja umguse ili akutolee wewe Bwana. Ninakushukuru nikiamini kwamba wewe ni pamoja nasi, utaendelea kutenda kazi yako kama vile upendavyo. Ni katika jina la Yesu tunaomba. Kuja mama, twende tutoe. Wahusika mlitafutia makaratasi. Bibi yangu, kodi yangu.
Wewe utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo ndugu utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia
Huyu naye alijiona.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa leo nimeona na mimi ili nipate kumjengea nyumba katika kanisa hili la Cleveland.
Tuache makelele. Tuache makelele.
Mimi na nyumba yangu nitatoa 500,000, sorry.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana kwa kuwa kabisa kidogo tumtolee Mungu. Usilete sadaka ya dola moja. Ngapi? Hapana, unatumika? Hapana.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana leo. Ni lazima tumtumikie Bwana. Na mara nyingi watu wengi hawajui kumtolea Mungu. Usitoe kwa sadaka. Usitoe kwa deni. Toa kama vile kawaida. Mimi nashukuru Mungu sababu ananisaidia sana. Wanangu wawili wanasoma na nawaombea Mungu sana wasaidie.
Kwa kimya kwanza mama, samahani. Tuko hapa. Shabaha yetu tununulie Mungu nyumba. Kama mimi na mke wangu tunatumika, kwa nini tutoe dola 500? Nitakapokufa mimi vile na mimi nilikuwa natumika vile vyenyewe bwana yangu alitoa, na mimi nitapata. Inafaa tuangalie. Ni vizuri tutoe, lakini ujue ni faida yako wewe mwenyewe. Kweli tunatoa kwa familia, ni kweli, lakini ujue nitatoa nini. Tunashukuru, ubarikiwe sana baba. Sijui kama kuna mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sawa sawa, mimi najua kama jamani nakuwa nikifarijika sana kwa kusikia utoaji ukitia kanisani, mimi nasikia faraja sana, nasikia nafurahi sana kabisa. Juu ni kitu chenye Mungu anakuwa ananitendea yao makuu na miujiza. Ni mambo mengi tu Mungu ananitendeaka tu kwa kupitia utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na nyumba yangu, mimi na mume wangu pale, na wafie wangu watatu hapo, wafie wangu wanne, na kale ka mwisho kule. Nitatoa 1,000.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo.
Mungu
Amena.
na naongelea familia yose batomutumia elu.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Amen.
Bwana ahimidiwe. Kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyosema mama wa nyumba, basi unajua anayebariki na anayepana ni Mungu pekee yake. Kwa lile alilosema, mimi nimeongeza ingine 500.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijasema, labda naweza sema mwisho. Ninawaambia nitasema mwisho. Lakini napenda niseme hiki wazi. Mkristo anaposimama, hausimami pamoja na familia yako. Unaweza kusimama pamoja na familia, lakini unasimama kwa pamoja na wewe mwenyewe. Wakati utakapokufa, utakwenda na mke wako hapa hapa. Na kama unataka toa pamoja na mimi na bwana yangu, natoa orodha ya pesa. Sijui kama mnanielewa hapo. Mama Ronja alisema nini? Mimi na watoto natoa dola 1000. Na mume wake pamoja, si ndivyo? Dola 1000. Ukichanga itakuta watu wote hawa watachanga 1000 inastahili kwa familia. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Tusiende tuseme kwamba 1000 itafanya nini? Ukimpa ndugu yako 1000 haitafaa kitu kwake. Kuna dada yetu mmoja, mtoto wetu mimi alipigwa risasi hizi siku hizi. Aliacha watoto. Kwa hiyo kila ambacho unachofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu ni chako. Ni chako. Kwa hiyo tutoe kila ambacho Mungu atatusaidia. Na sio leo, sio ni kitu ambacho ni shindiko project.
Katika ndio.
Mnanielewa? 1000 unaweza toa leo 500, kesho mpaka tunamalizika utakuta tuko project, tununue nini? Tununue jengo. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kama vile pastor alivyosema, ni lazima tuchange kwenye mafamilia zetu. Na mimi familia yangu tuko familia watu 11 akiwa na mwenzangu hapa. Vile vile tunatoa hiyo dola 1000. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Jameni, faida ya kumtolea Mungu. Unisikilize kidogo. Huyu mwanamke Sarepta, mashemashi angekuwa pale, wale watoto wanafanya fujo sana. Tungekuwa shemashi hapa. Yule mwanamke Sarepta alipata faida gani kwa Elia? Alipata faida mbili. Unifuate kidogo. Yule mwanamke Sarepta alipata faida mbili kwa kale kanusu kaunga alipotoa. Jambo la kwanza, hakukufa na njaa. Unga na mafuta haikumalizika. Jambo la pili, ukisoma pale chini, mtoto wake alipatwa na ugonjwa na kufa. Lakini yule mtoto alikufa. Elia mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa pale, alikuwa anampangisha Elia. Elia aliponyesha yule mtoto akawa mzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika utoaji wako juu ya kwamba Mungu atafungua milango nyingi, Mungu atafungua baraka nyingi, Mungu atakuponyesha hata kwa magonjwa, mambo mengi ambayo Mungu anatutendea. Kwa hiyo tumtolee Mungu, ni wakati wetu mzuri wa kumtolea Mungu. Twende na korasi mama, twende na korasi. Na watu wajitokeze kumtolea Mungu. Leo ni siku ya kusafirisha vitu vyetu kwenda mbinguni.
Chagua leo wewe utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli pesa ni tamu, hakuna mwenye hapendi pesa. Lakini mtazame, Watanzania wanasema kwamba Nguo ya kuazima haistiri nini huku. Sawa? Bakitoa kweli ile nguo waitoe hivi, utabaki wapi? Utabakia huko huko uchi. Sasa ndio maana pasteri anakuja ili atusaidie ili tutoe hizi nani. Kwa kweli kutoa sadaka kuna maana yake. Na mimi sitazungumza seme nini, nikitoa sadaka kila mtu anajua kwamba nina mke na watoto. Lakini tuangalie na uzito wa familia na jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuja kutoa 500. Bwana asifiwe.
Asante sana, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kazi ya Bwana na uzito uliopo, hata mimi nimelia. Sitakuwa na kazi, sitafanya chochote, hata food stamp sitapewa, nifanye nini? Mimi na mke wangu tumeambia tufanye nini? Tulipewa dola 100 na nguvu ikusaidie. Hiyo hiyo tu. Tuitoe Bwana asifiwe sana. Na mimi hiyo hiyo yote ndio hii lakini amtumikie Bwana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu mmoja atuombee Mungu. Aombe Mungu.
Tunashukuru Mungu katika jina la Yesu. Muda kama huu, muda wako ambao umekuja watumishi wako, kama vile ulivyomtuma huyu mama ampe mtumishi wako afanye kazi katika hekalu lako. Kwa hiyo huduma hii siyo huduma ya mwanadamu, bali ni wewe mwenyewe umemimina neema ili apate kuja kutuambia sisi watu wa Cleveland jinsi gani tunaweza tukatoe na sisi kujipatia jengo ambalo litakuwa siku moja saa zote ilete sifa na utukufu mbele zako. Tutakaposimama, kila mmoja apate kutoa kile ambacho kitaleta sifa na utukufu mbele zako. Neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Tunaendelea. Nani mwingine pale? Jamani, leo mpaka tupate pesa za kununua jengo. Kwa hiyo usitoke bure. Ndiyo mama, karibu. Ututafutie manini pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna. Usitoke bure hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Najua kuna wengine hawakuwa hapa wiki iliyopita. Na ushuhuda wangu nilishuhudia kwa ajili ya sadaka. Ningekufa, lakini Mungu alinirudishia uhai wangu kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Na nikasema maishani mwangu sitakosa kumtolea Mungu. Na mimi situmike, sina chochote, kwa imani nitatoa 1000.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe. Nani mwingine? Tunaendelea jameni. Nyumba yangu ninatoa 500. Na katika nyumba yangu mimi ninatumika, mke wangu anatumika, mtoto wangu anatumika, mtoto wangu anatumika, mtoto wangu anatumika. Ile 500 kila mtu anaitoa 100 100. Hatutanunua jengo. Karibu baba.
Ninaomba njiwa ambole itanga falanga lilangi hili mbaka Musa atia kanisa yondele batumutangira watu ba bateitone mama tumutangira becho wenyewe hao mango watu bana ba confusion unu watu tumosusu waje hano wale wateitone mango abantu bakubulia tumutangira ba mulana familia tupate na tupate kazi na kazi yake ila tumungu kuza msurusu kwa yoto musa ke bora.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaoga ndio anasema, eh? Sio sheke ya hii sheke hapana. Hii kama ni ya pili ishaenea, lakini wewe andikisha tu. Utalipa pole pole. Simama mama, baba aseme kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Abechanjibwe
Amen.
betutushto angoba na boba imana ubakichangana na hali Lakini twataka itanga kwetu. Lakini mtutochi kwa deni alubonga akiwa abole manga. Abole manga sana. Yetale na mitumu yetale na bilu balanga nsenge wachomona byose ni ngala. Mwetu tangile mwana abe changiwe.
Amen.
Nunge kweli nile ne bondeli na machi na bana batano. Ene bondeli ya wane machi na bana batano. Nunge ya dola 1000.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulamalo ule bacha ono bunge. Ibi kyanga bino tulimosafisha bintu bisa kubikolo twebuwe. Bya meshi na kwikele bya mweneo.
Bwana Yesu asifiwe. Najua niko mwanafunzi, nasoma college na natumika, ila nitamtolea Mungu wangu 100.
Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzi toeni hii jengo, Na wewe useme ya kwamba ninonge chani faranga chile ng'ombe hicho muba ninonge chani chile ng'ombe tinamwetela mwene ng'ombe tinamwetela mwene ng'ombe. Nani mwingine ubarikiwe? Nani mwingine? Twende na chorus, twende na chorus.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Pesa bikelema londa bino fikala no ase. Lakini lele pengo wa mwene ng'ombe.
Chagua leo utamtumikia nani?
Taishi minenete. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia, wewe chagua leo ndugu atumikia. Asante sana. Karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi na familia yangu, watoto wangu pamoja na mume wangu huyo hapa, tunatoa dola 1000.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Waita hapo, ndio shika. Ole ole ma tata. Nani mwingine? Mautu, karibu.
Maneno maji. Ajiwe. Iko tani itanga hiyo. Itanga ni cha mwana mwitu. Lakini shi eta wa mwito wani atutatela ni udhaifu. Lakini bamaba mutumi muma mutanga. Mutange mama itanga lile lyangere. Na pesa tawele mutanga pesa. Gaja wa pagero. Ole mutanga. Na tukia bole vyetu vile vyangana ile sana ndio chana na kalanga. Babele batunga baja. Lakini chose nashika chile bose babele. Ndi itanga lile ya maana. Lakini ndike Mungu mpata kushimo shimo tu ndibe mutaba na babele babele na ngena tanga jana kwa maka wale ambali.
Amen, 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 amen. Tuye tu kyabole bye tuye mwikolo bidi bye mwikolo ashikale waube. Amen we. Chaono ma.
Abachajiwe mbange tulibonga bale bali mutanga lo wamone batu bali mutanga washikani mtwike omona bingi bingi.
Amen. Ndio.
Lakini wabona kutuli mutumi ule mesuse kuta uli tutili mutumi ai tubito mutuli enu kena bela Yesu nani tana lebu ina zele lingele mu mesu.
Ndio, ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ndio, ndio. Pone ngi chorus, pone ngi chorus. Batu chamona tutangele maneno tukyabole byobe.
Chagua leo Mungu wangu leo. Chagua leo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asifiwe tena.
Amena.
Ya imishibito cha mutanga na wani mulu botanga, lakini mtemo musifunga yetu imane mwana mwana otanga.
Lakini ite musukuma initangela kako. Sasa totangela kako ale ntoshiki mwenye atoba kanisa ile kwenda likarudi, lakini lombana ele ete musaka munda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Banani na jina langu leo ngada bachuma ila jina lao haraka sana kibuchikwa Gerard. Nomtangela dala 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwandike dada yake jina lake na anatolea Gerard. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inonge pamoja na wale ndome na wale mwana habia dolari 500.
Amen. Wasekretari mwandike bwana, Mungu anaandika kule, msipotezee hela. Karibu karibu mama. Ni wakati wetu wa kusafirisha vya kwetu kwenda mbinguni. Amena. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Abechangiwe.
Atatoa ungo vipi? Ah, sawa.
Abechangiwe.
Atenda matano. Toa ungo bwana. Omba ngo toa ungo bwana. Wewe bwana mama.
Abechangiwe. Angiwe lo. Ya nungina ni familia japokuwa shina kitumia na udhaifu wangu nungina toa 500.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi binafsi najitolea dola 100.
Amen, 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 amen. Tumtolee Mungu na wanafunzi, ndio.
Japokuwa situmiki, na mimi namtoshea Mungu
Amen. Barikiwe. Amen. Ande, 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 ande. Bichanga bichanga. Wa Kristo tuna
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka kitabu kitu kitu. Wa Kristo tuna nguvu, tuna nguvu. Wa Kristo tuna nguvu, tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele. Wa Kristo tuna nguvu, wa Kristo tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo? Ya, nilikuwa nahitaji tu vijana watano tu.
Wa vijana watano. Vijana watano. Sisi vijana tutaelewa. Na tuna watu wawili.
Unaanza ku
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Uhuru wa Yesu.
Na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natolea Mungu dola 500.
Barikiwe. Mpatie bwana, natazama tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunachapa kazi vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mimi na ndugu yangu hapa, maana tumeshaongea. Tumetoa dola 300.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi na mimi binafsi naenda kutoa dola 100.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko mimi peke yangu natoa dola 1000.
Wengine wanasafirisha tu na wengine wanasafirisha na kwao kwenda mbinguni. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya nike wanene
tama matusacha dolari 500. Nchila dolari 500 nongeze mo chile kitano.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuna nguvu, tuna nguvu. Wakristo tuna nguvu, tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunataka malize. Usoshika neno.
Mashika nao moja. Sawa. Tendo nge byao la hano ne machi nonge nikelele atoa pamoja na familia japokuwa kama mtumi atoya matatizo ikelele atoa makana matano. Kwa hiyo mama makana matano naongeza mangi matano.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mwana ndangibwe angiwe dogi.
Amen.
Ono mwambaka namona ana ononge mtema watumaini ipo na ononge taimana na tamutumia. Sasa ntina mama tinabea twangeza lekikana ule ono mwambaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu uko wapi na wewe? Tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele. Pastor sasa.
Bwana asifiwe sana. Unapokumbuka maajabu ya Biblia, unaweza ona kama ni ndoto. Kile ambacho yule Dorcas alichopata neema ni kwa sababu ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Lazaro dada yake Martha walipokuwa wakitembea na Yesu, walikuwa wakitendea Yesu mambo ya ajabu. Walikuwa kwa ajili ya protokoli, Yesu akifa na njaa wanafanya kazi. Ndio maana wakati aliposikia kwamba Lazaro amekufa, akakumbuka yale yote ambayo dada zake ya Lazaro walikuwa wakifanya. Bwana asifiwe. Wakaenda. Martha alisema nini? Ashakuwa na siku ngapi? 4. Sinaanza nuka hivi. Ashakuwa na siku 4. Lakini alisema neno moja, wewe Yesu ungelikuwa hapa, ndugu yetu angelikufa. Yesu ana miujiza ya kila aina. Anaweza akakufufua hata ulishokuwa katika kaburi, asema fufuka papa, unafufuka. Bwana asifiwe sana. Na kanisa kazi yake nasema tulishe, tuvishe, tulifanye, tulisukule. Sasa ukiwa unafungamana, fungamana, fungamana, tusiwe watu ambao ana imani lakini hana matendo. Unapokuwa Mkristo uwe na imani pamoja na nini? Na matendo. Matendo ni hiki ambacho fulani ametoa hiki. Yo ereteni. Yo ereteni. Tivino. C'est projet. Tatushikoni kwa meshi. Angalia mbele huko. 200, 200, 200 unamaliza. Wacho ilete ya kanisa ya Tivino. Lakini ukiwa kimya hivi, wenzako wanafanya kazi, utafanya nini? Kuna pastori mmoja wa pale Chai Bukavu anaambiaka watu hivi, wakati mimi pastori huyu bwana mtamlipa nini? Wakati anapokuambia wewe toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa ukifa washopa wayotaanya obana bila joro eta omdepalinga omachinga omachinga. Lakini tuombe bantu kuchobe yuko tuona kila Umarekani tana mpata hii. Tana mpata hii. Dashitendwa. Sasa mimi pamoja na familia na mimi tutatoa dola 1500. Bwana asifiwe sana. Tutailipa, tutailipa, tutailipa mpaka 1500 tumalize. Lakini ujue kwamba fanyia Mungu kazi Saa yapita mbio. Bwana asifiwe sana. Mama alikuwa pale, ilikuwa maiti, sivyo? Mimi ile tarehe sitaisahau, tarehe 25 mwezi wa 4. Nilikwenda hospitali niko maiti, lakini nilikuwa sema walikata tiketi, mliniona leo. Tiketi ilikuwa deje mshakato, sema tiketi yako. Lakini kwa sababu alipenda tufanye kazi na angana anatuwekea ili tufanye kazi, na ana malengo kwamba kama tutanunua nyumba, kama isiye hii tutanunua nyumba nyingine. Bwana asifiwe. Sasa eno sa 30 quelque part ya ale nyumba yaba ale kanisa yaba literien. Nadhani ele iko ele 1 million dollars. Ele jengo ya jabo ano Katolika ano vile. Moba masomo, moba kila etu na ele wanje hapo hata tunakula hiyo. Aroshi tunakula hiyo. Lakini tumuchiko tumuwa wa dola elfu ele achile. Wa dola elfu emo numso mbe mutu ya wayoso. Sasa ndio maana elfu emo le. Totumile mana ombe achi. Na wana to atoto senya mwe sale ngo totumile mana ombe achi. Bange ba mwangai bange ba mueta enge. Ele achi ngo totumile mana ombe achi. Na tokanya bose omwisho nibo balose bakora obobo wi etela achi. Na mwande ebangene mpaka ele.
Kama uko pale basi usitoke bila kusema neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Awe changi boma.
Amena.
Kwa neno mahali mama. Bwana Yesu asifiwe. Niko mama familia kubwa. Mama asimame ili tumtolee Bwana.
Ndio.
Japo hatukufanya kikao, niliangalia angalia nikaona mwenzangu yuko kimya sana kwa sababu magumu yapo, lakini hatutayaweka mbele. Amen, amen. Kwa sababu ya muujiza wa Mungu aliyofanyia familia yangu, kama tuko marehemu watu wanne kwa siku moja. Huo ni muujiza wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kosa kumtolea Mungu. Mimi na familia yangu, niko na familia ya watu 11. Tunatoa dola 1,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nilikuwa nishatanguliza kusema eti mama alinikaribisha nikasema sitaongea tena. Lakini niseme kwamba niwakaribishe viongozi wote wanaoongoza kwaya ya Ushindi Kwaya. Maana wote walizungumza kibinafsi na kifamilia. Wameacha kama hapa kuna kundi lao wanaloliongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami niko miongoni mwao, kwa hiyo nikiwakaribisha wote wanaoongoza kundi la Ushindi Kwaya wakaribia hapo waseme neno.
Ndio. Vijana tuna nguvu, tuna nguvu. Vijana tuna nguvu, tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa tayari mke wangu ameshatoa, lakini kwa yale ambayo aliyoyaongea juu ya utoaji nimeongeza 200. Imekuwa 700 ya Tanzania. Tumeshakuwa Tanzania. La kulingana na hili lingine ambalo amepata shauku, kitu moja kimemgusa.
Mwandike zinazoongezeka.
Kusema bwana ukimya hivi. Na ni kweli kwaya ilikuwa haina neno, lakini kwa sababu hilo swala limejitokeza kwa upande wa waimbaji, basi hilo swala ya shilingi ngapi? 100. 100.
Asante sana, ameongeza 100 kwa swala la kwaya.
Abechangiwe Ekwele kundi atenda bibo, lakini ya nembo ine mwene nobya dolari 500.
Amen. Amen.
Na pamoja na kundi atenda dolari 100, lakini twatendela mange mabere tuongeze au makao mambo.
Amen. Mwandike bwana.
Mwene ambe anyibwe Nikeroke mwana shitaki wetu mwaga shikelele ketotanga. Onambangiwe angiwelonge. Uitenda bere bene ini mama vice president. Ni momona ite mjira franga tinabe abe ano. Nisongeza lengi kana kuhusu ele kundi alele ano. Wena mbangiwe.
Amena. Asante sana.
Okay, Bwana Yesu.
Mwana mbagibwa inala makama bili.
Amen.
Bwana bangi.
Bwana wako 200.
Sawa, imeshindwa tumia lakini niongeza dolari 200.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa waimbaji naongeza nyingine dola 50.
Amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuna nguvu, tuna nguvu. Wakristo tuna nguvu, tuna nguvu ya kumtumikia Mungu na milele, ya kumtumikia Mungu na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba wanatumaini bendi tusimame.
Ndio.
Kwa niaba ya group nimetoa dola 100.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sijue kama wewe unabaki.
Nalole namone mtumishi wale tale. Nalole namone simu tale. Nalole namone mufatale. Awe changiwe. Bachuzo botonga manga na mole. Na bya moto etela bile bya. Basikela ni we wabe a elu na makana. Ole elu na makana tano angela mange makana matano. Awe changiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Nalole namone shina me aya mianga. Na kuche awa mbele na shini. Na mone niende byani niende ini mwana ni taki. Nimomona wasoka pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli hata vijana wanaenda, sio wazee tu hapana. Hata vijana wanaenda. Basi tunakwenda kumalizia.
Ushimuliwa niwo ngatanga mana na mutanga. Lakini mwe unatunda dunda. Obana na banjane bale nno. Baba yandiba bale no. Mwana nateta kitanga chamo tanga bane bana elfu na makana manati. Nongeza makana masatu. Ombea
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya, asante sana. Basi ikiwa wewe ni wa mwisho ungesimama. Mimi ninafunga. Na mtu mmoja tu kama yupo asimame. Na kama yupo basi tunamwalika mchungaji aje ili aombee wote ambao wametoa leo sadaka.
Unaomba umushima totekelo ebe kwase batu bose tuwekile karatasi bato karatasi sula mu tosongolele tushikala tosongolele, lakini batu bamanye eli twakocha pasteri malinga mobe mitu to semya kumbe kula na nikilibo mwetu mfuko ole vitu.